Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitarudia tena wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Nitakuwa nimefurahishwa sana na hicho kitendo. Pia utakuwa ukijifunza mambo mbalimbali ambayo hujawahi kuyaona. Leo wapendwa wangu, nimekuja na mada ambayo itahusu mambo gani ya kuzingatia ili kuilinda riziki yako isipotee. Unajua Bwana Mwenyezi Mungu ametuumba na amemuumba kila mtu na riziki yake. Ndio maana unakuta watu wanakwambia hivi, aliyekupa wewe leo ndo kaninyima mimi, kama yeye basi nikakosa mimi, lakini anatoa kwa foleni. Kama ushai kusikia hiyo misemo, basi kila mtu ana riziki yake, lakini tu tunapishana siku na muda na wakati wa kuzipokea. Lakini pia vile vile ukipewa hizo riziki, basi mpendwa wangu, jifunze jinsi ya kuzilinda zisipotee. Hebu jifunze jinsi ya kuzilinda zisipotee, zisiende mbali na upeo wa macho yako au mbali na maisha yako. Basi leo naenda kukufundisha jinsi gani ya kuzilinda hizo riziki zako zisipotee. Jambo la kwanza hapa, wapendwa wangu, nataka kwenda kukuelekeza kwamba kuna hii tabia ya kuweka sahani kwenye meza. Unajua kuna vitu tunavifanya hatujui kama vinaenda kutukwamisha, lakini tukuta tu tumezifanya. Usiweke sahani tupu kwenye meza yako bila sababu. Kama ni muda wa kula basi umefanya vizuri, lakini kama sio muda wa kula, sahani, vikombe, masufuria usiyaweke kwenye meza sababu. Ukifanya hivyo kutakufanya wewe hapo upoteze zile riziki zako ambazo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Hii ni kiasili ambapo vitu na kufundisha usivifanye. Kwa hiyo usipovifanya basi riziki zako utakuwa umezikinga au kuzilinda. Kila kitu kinapaswa kukaa katika mahali pake. Kwa hiyo kama ni muda wa kula basi utaweka sahani zako, vikombe, masufuria, mahotpot utayaweka hapo. Lakini kama sio muda wa kula, achana na hilo jambo la kuweka hivyo vitu vyako ambavyo havihitajiki kwa muda huo mezani. Umeviacha tu, mwingine anaviacha mpaka vinakaa siku nzima. Hicho kitu kitakusababisha wewe kuzuia riziki zako. Lakini kitu cha pili, usiache pesa au funguo mezani. Kulingana na ishara zinazotawala, hii inaweza kusababisha matumizi yasiyo lazima na hata hasara. Kwa hiyo kama utachukua funguo zako au pesa ukaziweka zikakaa hapo kwa muda mrefu, itaweza kukupelekea wewe kupata yani kulingana na hizi ishara inaweza kukusababishia wewe kufanya matumizi yasiyo ya lazima, ukawa ni mtu wa kufuja pesa. Yani matumizi sio lazima, hichi kitu sio cha kutumia kwa muda huo, basi wewe utataka kutumia kwa sababu una hizo tabia za kuweka hizo funguo au pesa mezani. Meza ziheshimiwe. Kwa hiyo kulingana na heshima ya kuzitunza meza, kulingana na heshima ambazo meza inatupa kutufanya sisi kunaweka hapo, unalia chakula, meza zinatakiwa kuheshimiwa kwa sababu ukizifanyia tabia ambayo sio sahihi kama kuziwekea sahani au kuziwekea pesa au funguo, zitaweza kukusababisha kuzuia riziki zako. Najua unashangaa sana kama mtu unanisikiliza hapo, hujawahi kuambiwa vitu kama hivi, unashangaa, lakini ndio maana nikakwambia kaa na mimi ili uweze kuyajua mambo mazuri. Jambo lingine wapendwa wangu, meza zinapaswa kuheshimiwa. Usikae juu ya meza, usiweke miguu juu ya meza. Hii ni meza ya chakula, usiweke miguu juu ya meza wala usikae juu ya meza. Hiyo itakusababishia mpendwa kuzuia riziki zako. Hiyo ndo iko hivyo, itakusababisha wewe kuzuia riziki zako ambazo unapewa japo sasa hivi, lakini ziko njiani. Kwa hiyo usifanye hicho kitu. Leo ndo unajua hapa, usifanye hicho kitu, usikae juu ya meza wala usiwekee miguu juu ya meza.
Haya wapendwa wangu, kuna jambo lingine hapa. Kuna hii tabia tunaifanya sana, tunaifanya sana. Hata mimi kabla sijajua ya mambo nimeifanya sana. Unaona jinsi gani inavyotoa takataka ambazo ziko katika meza. Unaona ninachokifanya? Usifanye hivyo mpendwa wangu. Unapokuwa unafanya hivyo, inakuwa unazuia riziki ambazo ziko mikononi mwako. Kwa hiyo unavyokuwa unatoa uchafu mezani kwa kutumia kiganja chako, usifanye hivyo mpendwa. Kuanzia leo umeshajua, usirudie tena kufanya hiki kitendo ambacho unakiona hapa, kutoa takataka kwa kutumia kiganja chako. Unajua riziki nyingi sana tunatumia, tunazipata, tunazipokea kwa kutumia mikono mara nyingi nimesema. Kwa hiyo basi, ukiwa una tabia ya kufanya hivi, itakusababisha wewe kuzuia, kuziba riziki zako ambazo ulikuwa unatakiwa kuzipata. Kwa hiyo kitu cha muhimu hapa, achana kabisa na hii tabia. Cha kufanya, tafuta kitambaa ambacho umekichagua kwamba hiki nitaenda kufutia meza yangu. Kumbuka hichi kitu, safisha meza yako kwa kutumia kitambaa, usitumie mkono wako au kiganja chako. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare kitu kingine, uendelee kupata mambo mbalimbali. Karibuni sana.